Hii ni Mtoro TV.
Baada ya hapo pia wasomaji watakuwepo, na leo wako hapa wasomaji wazuri, na wale wanaofuatilia mitandao hakuna shaka wanafahamu. Mbele yangu msafara nilokuja nao una watu wengi, lakini nikianza kuwataja mashekh wahadhiri, mimi nikiwa miongoni mwao. Lakini kwanza mhadhiri mwingine ambaye atazungumza, tunaye Mwalimu Dimoso, ananoa sana ndoa zetu, hasatan analea kwa ulimi wake kina mama. Maalim Dimoso tuko naye hapa, tutamsikia leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema, na miongoni mwa dalili, alama zinazotosha ninyi kumuona, kumtambua, kumfahamu kwamba Mola wenu yupo, wala msiwe na shaka, ni kule kuwaumbieni jinsia ya wanawake, alafu akawajaza vitu vinatosha kuwatuliza nyie.
Allah. Mashallah.
Allah kwa ufundi ameumba jinsia mbili, wanaume kwa upande mmoja, lakini na wanawake. Sisi wanaume sura zetu zinalia kabla ya kuudhiwa, lakini wenzetu wanawake sura zao teke teke.
Naam.
Na ukichukua ramani ya mwanamke na mwanamume tofauti, mtoto wa kike anatatanisha, si kwa mwendo, si kwa sauti. Mtatuua nyie. Sasa mkituliza akili zenu kulingana na sanaa ya Mwenyezi Mungu, ufundi katika kumsuka mtoto wa kike, basi inatosha. Yani mtambue Mola wenu yupo kwa watu wenye akili. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye akili.
Amina ya Rabbi.
Allah anaahidi utulivu katika maisha ya ndoa. Lakini mbona leo baadhi ya watu ndoa zinawaletea maumivu?
Na la ilaha illa
Leo mbona maisha ya ndoa yamekuwa pasua kichwa? Wanawake wanalia baadhi yao, na wanaume watu wanahamasishana. Hebu mfikirie binti ambaye umemhamasisha. Ewe mwanamume mwenzangu, umetumia nguvu kubwa ya ushawishi, umetumia nguvu ya maneno, umetumia nguvu ya pesa. Binti alikuwa na wachumba wengine wote hakuwaelewa, kawapiga chini, kakuelewa wewe. Je, baada ya huyu binti kuja mikononi mwako, yale aliyoyatarajia anayapata?
Allahu akbar.
Enyi wanawake, ni huyu mume, huenda kuna wanawake wengi walipita machoni mwake, lakini hakuwaelewa. Aliwaona kama hawaeleweki, kama wanaenda mbele wanarudi nyuma, ila kakuelewa wewe, japo sura ukionekana kama unalia na wewe. Si kwamba mzuri sana, wewe ndio umepewa sura, lakini ramani pia umenyimwa. Mwingine ana ramani, sura ukimwangalia kama anaonja malimao. Huyo ndio Allah. Allah fundi sio fundi?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah fundi. Lakini swali linakuja, je, huyu mume aliyeacha wanawake wengine wote mpaka kukusajili wewe tena kupitia dirisha dogo, je, una viwango? Unatosha? Ama umevaa kiatu namba 10 mguu namba 2? Naomba kidogo sasa nipige kidogo, wanawake watarajie nini katika maisha ya ndoa? Mke anayekuja kwenye ndoa nini atarajie? Cha kwanza, mke anayekuja kwenye ndoa anataraji apate usimamizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i Allah anatutangazia kwamba wanaume tumeteuliwa tuwe ndio wasimamizi. Husbands are the maintainers of their wives. Husbands are the protectors of their wives. Wanaume ndio wasemaji, wasimamizi. Cha kwanza, mke anayekuja kwenye ndoa anatarajia asimamiwe. Siku unaoa mwanamume, mke anatoka kwao anaaga. Yeye na uchunga wake vyote, pepo yake vyote vinahamia kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo anahitaji apate usimamizi, mke asimamiwe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatu indakum faman lam ya'mur imra'atahu bisala wa lam yu'allimha faqad khana Allah wa rasulah. Chonde chonde, enyi wanaume, tahadharini katika kuishi na wake zenu. Yeyote miongoni mwenu asiyemfundisha mke dini, asiyempa fiqhi, mke ametoka alikotoka, huenda hana dini, hujamuingizia dini wewe. Mke ametoka alikotoka, huenda dini yake chache, hujamjazia dini wewe. Mke huyu dini yake kaja kafia mikononi mwako, wewe unatosha kuwa mtuhumiwa siku ya Kiyama. Na kwa uzito wa uchunga huu imetengwa siku ya Kiyama, kullukum ra'i, kila mmoja akajieleze. Wachunga wako wengi, lakini mimi namzungumza mwanamume tu. Enyi wanaume wenzangu, kila mwanamume unayesikia sauti hii, siku ya Kiyama wewe na mimi ni mtuhumiwa. Twende tukajieleze kwa Allah dhima tuliyopewa na Allah ya kuwasimamia wanawake siku tunaoa. Dini ya mke inasoma kwa mume. Ushaandaa majibu ya kutosha siku ya Kiyama. Mke anahitaji kusimamiwa dini. Jamani, hii ndio dalili, sifa ya mwanamume kiongozi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Naam, mke anayekuja kwenye ndoa anahitaji asimamiwe, lakini huwezi kumsimamia mke ikiwa hiyo dini yenyewe huna. Allah anamwambia Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, pindi alipomwambia Ibrahimu, ukiwa baba wa familia anza wewe kwanza kunyenyekea. Ibrahimu akasema nimenyenyekea. Akamwambia haya, sasa tenga muda igeukie familia. Kanuni ya mume anayeweza kusimamia dini ya mke, sharti kwanza dini isome kwake. Enyi wanaume wenzangu, tunakwenda kwenye ndoa, tuna dhima ya kusimamia dini ya wake zetu, jambo ambalo litatutosha kusimama siku ya nini? Ya Kiyama. Lakini kwa uchache tu, mke ataraji nini? Mke anahitaji kupendwa, anahitaji kuhurumiwa, anahitaji kutendewa wema, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf hunna libasu lakum wa antum libasu lahun. Kaeni nao kwa wema wanawake. Mke anahitaji wema, wao ni nguo kwenu na ninyi ni nguo kwao. Hebu vaana na mkeo, mvae mwili na hisia, yaani mvaane kimwili na kihisia. Msiivishe mili peke yake bila mioyo. Hasara kubwa leo kwenye ndoa, watu wamevaana kimiili lakini hawajavaana kihisia, na ndio maana kila kunavyokucha mke na mume wanazidi kujikuta kama sumaku na mbao, hakuna mvutano, wasubiri kufa. Kwa kuyasema hayo, mke anahitaji mume rafiki. Mwanamke, ndugu zangu, ni kama ndege. Sifa ya ndege, anaporuka angani na mabawa anahitaji kutua, lakini tawi rafiki kwa ndege ni tawi lenye nini? Lenye kunesa. Siku zote ndege wanatua matawi ya pembeni yenye kunesa. Asili ya mwanamke ni michezo. Unaweza ukamtoa nyani porini ukamleta mjini, lakini huwezi kumsaulisha nyani na tabia za wapi? Za porini. Asili ya mwanamke ni kudeka na kudekezwa. Lakini raha ya kudeka umpate nani jamani? Sasa wanawake wengi wameangukia mikononi mwa FFU. Watu watakubusu midomo kai na matege. Niseme siseme? Mke anahitaji urafiki, na kwa sababu alivyo mke ni kama ua.
Sifa ya ua ni kunukia. Kipepeo analielewa, lazima azunguke. Nyuki na ukali wake kwenye ua, hana ukali, anatulia. Chaya pala chezea. Sasa nyinyi mnakwama wapi mpaka mtuendee kwa waganga? Mnatuchanganya. Mmepewa shepu nzuri, mmepewa wengine TV chogo, wengine flati. Tumieni hizo. Labda kwa kumalizia, jamani, mwanamke analishwa vyakula vingapi? Vitatu. Chakula cha kwanza masikioni kinakwenda wapi? Kwenye moyo, maneno mazuri. Chakula cha pili mdomoni kinakwenda wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu wanakula baba na nani? Na mama. Hapa ndo kwenye siri. Wanaume wengi hatuna password, namba ya siri. Wanaume, namba ya siri. Ufungue moyo wa mke mpaka aseme jamani nilichelewa wapi? Yaani mchanganye. Sasa wanaume wengi hatuna viwango. Wanaume mapenzi. Inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khulqa wa atafuhum bi ahlihi. Ama kama ilivyokuja khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Huyo ndo mwanamme. Kuwa na mahusiano mazuri na mke, acha kuwa kama askari. Ukiingia ndani panya, paka akiingia panya wote. Yaani mke hana hamu wewe urudi, bonge la trafiki. Mpe mwanamke vyakula vingapi? Vitatu. Cha kwanza mpelekee masikioni. Saikolojia ya wanawake kwenye mapenzi, ili mke apate kusisimka mikononi mwa mume. Mke anahitaji mume ambaye anaweza kusisimua hisia, anaweza kuziamsha hisia na kuzilea. Zinalelewaje hisia? Ni kupeleka maneno matamu sikioni. Mwite ya habibati, mwite kipenzi changu, utamsikia labaika ya habibi. Ndio. Mwambie wallahi ana uhibbuk, nakupendaje naye wa ana uhibbuka jidda. Pata mrejesho. Au kama uwezi basi hata nenda Kiingereza, I love you, pasi yopokeni na nyie, I love you too. Sasa kama unaona unachelewa, rudi Kiswahili, mpenzi nakupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikikosa nitakonda, nimekupa wangu moyo, mapenzi usifanyie choyo we mwana wewe. Sasa ukimkuta mtaalamu naye huyo, penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, ewe mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndo kuna furaha, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Mwah. Salamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.